Simulizi hii inaitwa Yatapita, ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Mapenzi ya Mungu hayajawahi kumwacha kila aliyeyakumbatia. Mapenzi ya Mungu hayakuwaigi kumwacha kila aliyeyakumbatia na kuyaamini. Lakini mapenzi ya mpenzi yanaweza yakawa mafupi misili ya mtu aliyejitetea kwa kutumia uongo. Maana daima ukweli huwa unaishi milele, lakini sio uongo. Hivyo basi, ukiyataka mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, na ukiyataka mapenzi ya Mungu yawe kumbato lako daima, basi cha kufanya wewe daima penda kuwa unaongea ukweli. Haijalishi ukweli utakuumiza kiasi gani. Haijalishi ukweli ukiusema utavikosa vingapi. Haijalishi ukiongea ukweli utawapoteza wangapi. Haijalishi. Maana kisichokuua kitakuimarisha na kukuandaa ili kukutetea kwenye ufalme wako wa baadaye na kukabidhiwa ufalme wako, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu usio na maumivu, bali ni ufalme ulio na faraja pamoja na uaminifu, furaha isiyo na kikomo. Haijalishi utapitia katika pito gani, lakini kama unamwamini Mungu basi utayavuka yote na utakuwa salama. Hii ni sehemu ya tatu kama jinsi nilivyokujuza. Ile sehemu ya pili tuliishia wakati ambao Kiota alikuwa yuko ndotoni akiota ndoto ya kutisha. Sasa tunaendelea. Kiota anakurupuka kutoka usingizini, kutoka katika usingizi uliokuwa na ndoto ya kutisha, yaani usingizi wa ajabu, unaweza ukaitwa usiku wa ndoto ya kutisha. Sauti hiyo ya Kiota ilimshitua mume wake Mbogo. Kisha Mbogo mume wake na Kiota akaamka kwa haraka sana. Kiota kwa haraka sana naye alimkumbata mume wake. Alimkumbata mume wake kwa hofu pamoja na wasiwasi, huku Kiota akisema, "Mume wangu, mume wangu, nimeota ndoto, nimeota ndoto ya kutisha sana mume wangu, naogopa, naogopa." Mke wangu, hebu tulia kwanza. Hebu acha kulia kwanza mke wangu, tulia. Sasa hebu tulia ili unisimulie hiyo ndoto uliyoota basi. Ni ndoto gani hiyo ambayo imekufanya mke wangu kuwa katika hali hii ya hofu? Mume wangu, nimeota ndoto, nimeota ndoto ya mchungaji. Kumbe huyu mchungaji sio mchungaji. Mke wangu, unaongea nini wewe? Mbona kama sikuelewi? Mume wangu, mume wangu, Huyu mchungaji ambaye aliyetusaidia anajifanya tu mchungaji, lakini huyu mchungaji sio mchungaji wa kweli. Mke wangu, bado sijakuelewa eh? Unaniweka bado njia panda, mke wangu. Sasa kama huyu mchungaji atakuwa sio mchungaji wa kweli, sasa hebu nisimulie vizuri. Mme wangu, huyu mchungaji sio mchungaji, bali huyu mchungaji ni Freemasoni, ni shetani, ni Freemasoni huyu, na anataka damu zetu. Ah, mke wangu, kwani umeota ndoto gani wewe? Mbona unaniweka mashakani sana? Ni ndoto gani uliyoiota? Kiota aliamua kumsimulia mume wake kila kile alichokiota ndotoni. Mme wangu, ndio hivyo mme wangu, huyu ni Freemasoni. Hebu tulia kwanza mke wangu, hiyo ni ndoto tu mke wangu. Kamwe huyu mchungaji hawezi kuwa Freemason, hawezi kuwa shetani kwa wema wake aliyotutendea eh? Hebu acha kumlaumu mtu wa Mungu, hiyo ni ndoto tu mke wangu. Usipende kumhukumu mtu usipende kumhukumu mtu kwa kupitia ndoto. Hapana, hapana mume wangu, ni kweli huyu sio mchungaji wa kweli, huyu ni Freemason huyu. Aya, sasa mke wangu, saizi bado ni usiku eh? Sasa mke wangu, tulale kwanza. Ikifika kesho tutajua ni nini cha kufanya, sawa? Tulale kwanza, saizi ni usiku. Jikaze mke wangu. Naogopa kulala, namwogopa mchungaji atakuja kunichinja. Jikaze mke wangu, ete. Sawa Kiota, hebu sogea karibu yangu, lala kifuani pangu, ete. Hebu lala kifuani pangu. Oh, basi basi basi, tulia tulia. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa Kiota kuweza kulala kutokana na ndoto aliyoiota, lakini jinsi mume wake alivyomfariji, basi Kiota alilala Kiota. Na sasa ni asubuhi, kumekucha. Kiota pamoja na mume wake wako kwenye genge wakinunua matunda. Kisha baada ya kununua matunda wakaanza kuondoka, lakini wakati wako mbele, nyuma yao walizisikia sauti zikinong'ona, jamani, jamani, yani hawa wameamua kuyatoa maisha yao sadaka, eti wanaishi pale kwa mchungaji. Wameamua kuyatoa maisha yao sadaka hawa. Hii ni kweli? Yaani hawa sidhani kama watamaliza miezi hata wiki moja hawajafa, sidhani. Maana pale kwa mchungaji pale watu hawamalizagi wiki. Nimeanza kuwaona hawa siku jana, naanza kuwahesabia siku hii. Jamani, huyu mchungaji anatoa kafara hii. Mke na mume walipozisikia au kuyasikia hayo maminong'ono, basi waligeuka na kutaka kufuatilia taarifa hiyo kwa undani zaidi, maana waliisikia tu minong'ono. Sasa walitaka kujua Undani wa taarifa ambazo wamezisikia kupitia minong'ono. Walisogea mpaka pale, kisha Mbogo alianza kwa kusema, samanini jamani, wakati tunaondoka tumesikia kama kuna kitu mmeongea. Kama hamtojali tulikuwa tunaomba tukuulize, tuwaulizeni kidogo.
Oh, unataka utuulize nini? Tuulize kuhusu mchungaji? Hatutaki sisi. Mchungaji sisi tunamuogopa.
Hapana, simaanishi kwamba siwaulizi kwa sababu ya mchungaji. Nataka tu niwaulize kitu.
Haya, tuulize.
Wakati tunaondoka hapa nimesikia mnasema kwamba hatutomaliza hata wiki moja katika nyumba ya mchungaji. Hivi kuna nini pale kwa mchungaji? Maana sisi ni wageni. Sisi ni wageni kabisa hapa na tumekuja kwa ajili ya matatizo tu, na hatujui ni nini ambacho kipo hapa. Tafadhali mtusaidie kuweza kujua.
Hii kumbe mmekuja kwa sababu ya matatizo. Basi niwaambie kwamba ni bora matatizo ya huko mlioyaacha kuliko ya matatizo ya hapa. Hii nakwambia ni bora huko, kwani huko mlikotoka mmekimbia nini?
Hapana, kule tulikotoka hatujakimbia chochote, ila tu tumeamua kuja kutafuta maisha huku mjini, maana maisha ya kijijini kule ni maisha ya kimasikini sana.
Wewe yani ni bora uende ukale mlenda, uende ukale mlenda kijijini kuliko kuishi kwenye hiyo nyumba. Kwa kweli, eti jamani, nimwambie ukweli.
Sasa umeamua kumwambia? Wewe mwambie tu, umeamua kumwambia mwenyewe. Wewe mwambie tu.
Lakini msiende kusema kwa mchungaji kama mimi ndo nimesema. Huyo mchungaji ni shetani. Yaani watu wakiingia humo ndani, yaani wiki moja tu wanakufa. Anaenda kuwazika, wananyonywa damu, wanakufa. Kwa hiyo nyinyi kama mmekaa leo siku ya kwanza, basi hesabuni siku 6.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba watu wakifika pale hawakaagi?
Yaani nikwambie huyu mchungaji anajidaigi anawasaidia watu, lakini kumbe hawasaidii. Yaani uchungaji wake unaona jinsi anavyokuwa maarufu, akiwashika watu mapepo yanaanguka. Yaani huyu mchungaji akiwamwagia watu maji wanaanguka. Ii, nakwambia akitabiri anatabiri ukweli. Nguvu zake anazitoa kwenye damu kwa ufirimasoni, alafu anamsingizia Yesu ndo anamsaidia. Huyo sisi tumeshamtenga, hatutaki kabisa mazoea na huyo mchungaji kwa kweli. Kwanza msiende kunisema kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwenye hiyo nyumba tumeingia ni nyumba ya kichawi?
Wewe usiulize jibu, wewe pigia tu msitari. Yaani ni bora hata ingekuwa uchawi kuliko hayo mambo ya shetani huyo Freemason.
Mbogo pamoja na mke wake waliondoka huku wakiwa wamenyong'onyea sana kwa taarifa walizozipokea, hasa wakiunganisha na ile ndoto aliyoiota mwanamke huyu Kiota. Hapo sasa wanapata majibu yote kuwa kwamba katika nyumba ya mchungaji sio salama, bali ile ni nyumba ya kichawi, ni nyumba ya kifrimason, na baada ya siku 7 watatolewa kafara. Wakati wakiwa wanaendelea na safari ili kuelekea nyumbani kwao pale pale kwa mchungaji, bado walishangaa kuwaona watu wakiwashangaa, na tena minong'ono iliendelea kusikika. Jamani, umeona wale pale wale wanaishi kwa mchungaji, na mchungaji jinsi alivyo. Mchungaji anawatoaga watu kafara. Hawa sidhani kama watamaliza hata.
Kweli kabisa shoga yangu. Yaani hawa watu wakimaliza hata wiki moja, sidhani.
Minong'ono hiyo bado iliendelea kuwaumiza kweli wawili hawa wapendanao.
Waliingia mpaka ndani huku wakiwa na hofu. Nyumba hiyo sasa waliiona sio nyumba tena, bali waliiona ni kama ni sehemu ya hukumu ya kifo chao. Yaani waliiona ni kama vile ni sehemu ambayo inayotenganisha kati ya uhuru wa maisha yao na kifo. Mawazo mengi akilini mwao. Watafanya nini kwa ajili ya maisha yao? Watafanya kitu gani kwa ajili ya kujikomboa? Mke na mume sasa wako sebuleni, wako sebuleni wakiendelea kutafakuri.
Mme wangu, tufanyaje sasa? Tufanyaje mme wangu? Baada ya siku 7 tunatolewa kafara.
Usijali mke wangu, hakijaharibika kitu. Kwa kuwa mchungaji alituachia akiba ya pesa, inabidi tuitumie pesa hiyo kama nauli turudi kijijini. Ni bora turudi kijijini.
Ni kweli. Alituachia shilingi ngapi?
Kama 500,000 hivi kwa ajili ya matumizi.
Tuondoke. Tuondoke tu. Tuondoke, twende. Twende tu, ni mimi, twende tu wangu.
Mawazo hayo ndiyo yalikuwa na kipaumbele sasa wakati huu, na mawazo yao yote sasa ni kuanza safari ya kuweza kuondoka. Walichukua nguo zao zinazowahusu, mabegi, kisha sasa wakati huu huu wakakimbia kwenye sehemu ya maboda. Wale maboda kwa haraka sana wakawapeleka katika stendi ya Magufuli, Magufuli Terminal. Baada ya kufika pale, waliweza kupata gari ambayo iliyokuwa ikiondoka kwa haraka sana. Waliingia katika gari hiyo na gari ilianza safari ya kuwapeleka nyumbani, nyumbani kwao Morogoro. Wameyakimbia sasa maisha ambayo walikwenda kuyatafuta. Gari aina ya basi ilianza safari ya kuondoka kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea sasa katika kijiji chao cha Morogoro, huko walikokuwa wakiishi mwanzo na kuondoka kutokana na ugumu wa maisha. Maisha ya shida, dhiki pamoja na mateso ya masikini yaliweza kuwaondosha kijijini kwao. Sasa wanarudi kijijini, wanarudi huku wakiwa na alama kubwa sana ya maumivu kutokana na mengi waliotaraji kuyapata mjini, lakini sasa hakuna hata dalili. Maisha ni safari ndefu sana ya mwanadamu. Safari ndefu ya maisha ya mwanadamu iliweza kuwapeleka wawili hawa, mke na mume, mpaka sasa gari inasimama katika stendi kuu, stendi ya Morogoro, stendi ya kisasa kabisa. Wanashuka na wanachukua usafiri mwingine aina ya boda boda ili kuwapeleka kijijini kwao ndani kabisa, maana hawa wanaishi katika kijiji cha ndani kabisa katika eneo hilo hilo la mkoa wa Morogoro, kwenye milima kule, huko ndiko wanakoishi hawa wawili. Wanaingia katika usafiri huo wa boda, na boda hiyo inawapeleka mdogo mdogo. Boda hiyo inawapeleka taratibu sana. Hatimaye mwendo huo mdogo mdogo, kutokana na ubovu wa njia za kijijini, hatimaye boda huyo anawafikisha katika nyumba ambayo waliokuwa wakiishi. Wanashuka katika boda hiyo na wanalipa pesa, wanamlipa boda huyo. Mke na mume wanapiga hatua sasa kuelekea ndani, Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya, sijui ni nini kilitokea. Wakati ambao Kiota mke wa Mbogo anapiga hatua ili sasa aweze kuingia ndani, alihisi ni kama vile kuna mwiba umemchoma kwenye mguu wake. Na kitu cha kushangaza zaidi, mwiba huo umewezaje kuingia katika sehemu ambayo amevaa viatu vyenye soli ngumu sana? Alihisi maumivu makali, ni kama vile kuna mtu amemtoboa kati kati ya ubongo.
Mangu, mangu, mwiba, mwiba, mwiba umenichoma.
Mke wangu, mke wangu. Kiota alianguka chini kabisa na kuonesha hali ya kushindwa kabisa kutembea. Mumewe anamtazama katika viatu. Kwenye kiatu haoni dalili ya mwiba, wala hata wanavua vile viatu kama huduma ya kwanza. Cha kushangaza, kwenye mguu kuna alama, ni kama vile kuna mwiba umeingia, damu inatoka inavilia. Lakini cha kushangaza, kwenye kiatu hakuna mwiba wowote ule ambao umeonyesha kutoboa kiatu, lakini mguu unatoa damu, maumivu makali sana. Maumivu hayo makali yaliweza kumuumiza mwanamke huyu Kiota, na hata zile hisia kali za maumivu ziliendelea mpaka hata kwa mumewe. Alijitahidi sana kumtengenezea midawa ya mitishamba, lakini bado maumivu ni makali sana. Maumivu ni makali kweli kweli. Usiku wamelala, yani hapalaliki. Unalala unageuka, wanalala wanageuka. Maumivu makali sana mguuni.
Mungu, Mungu, naumia, naumia mimi, naumia mume wangu, naumia mimi.
Mguu wa Kiota ulionyesha kujaa sasa, yaani mguu wake ulionyesha kuvimba, na taratibu kuna alama nyeusi zikaanza kutokea kuanzia kwenye kile kidonda, yaani ile sehemu ambayo mwiba ulimchoma.
Hapana kuwa peusi mume wangu.
Usijali, kesho asubuhi tu kukicha na kupeleka hospital, na kupeleka katika hospitali ya kijiji. Hata sijui nini kimekutokea mke wangu, mbona sijaona mwiba wowote upo pale?
Hata mimi sijui, hata mimi sijui mume wangu, sielewi kabisa mimi.
Maumivu hayo yalikuwa makali sana usiku huo wa saa 9 za usiku. Hali ilizidi kuwa mbaya, maana ile alama nyeusi ilianza sasa kutoka chini kwenye kisigino, katikati pale ya kisigino, na kuanza kutapakaa sasa. Na sasa mguu, yani kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye kile kigorori cha mguu wa chini, kote pamekuwa peusi. Maumivu anayoyahisi sio ya kawaida. Alafu sasa mguu umevimba, yani ni kama vile umewekewa amila. Maumivu hayo makali yalishindwa kuvumilika. Alikuwa akilia sana, jasho jingi lilikuwa likimtoka mwanamke huyu, yani ni kama vile anataka kukata roho yake. Hapo sasa ndipo mume aliona sasa mke wangu huyu atapoteza maisha. Aliamua kutoka sasa kutimua mbio ili kwenda kutafuta msaada.
Mume wangu wai, mume wangu nakufa, nakufa wai.
Usiku kwa usiku alitimua mbio mwanaume huyu wa shoka ili kuelekea huko kwa kweli, huko ambako anakoona kama vile atapata msaada. Anayeenda huko si mwingine bali ni Mbogo, ili kutafuta msaada wa mkewe.
Mwenyekiti, mwenyekiti, tafadhali mwenyekiti, odi odi odi, mwenyekiti, mwenyekiti,
Sisi tumelala, wewe nani unasumbua wewe? Sisi tumelala.
Tafadhali mwenyekiti, mimi ni Mbogo.
Ah, wewe Mbogo umekuja lini? Ah, una nini kimekukuta? Ngoja nije Mbogo jamani. Ah, ya.
Mzee huyo ambaye ndiye mwenyekiti wa kijiji aliweza kutoka nje, na baada ya kutoka nje basi maelezo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Mwenyekiti, nimerudi jana, lakini cha kushangaza mke wangu ghafla sana amepata matatizo, mguu wake umevimba sana na sijui ni nini ambacho kitamtokea mke wangu. Naomba tuende kamsaidie.
Basi usijali Mbogo, kwa kuwa wewe unasaidiaga sana hapa kijijini wenzako na wenzako unavyowasaidia wanaona wema wako, na wewe unatakiwa usaidiwe, na umetusaidia hata sisi hapa. Kwa hiyo usijali, ngoja niende nikamwamshe na mama Ima pale jirani, niende nikamwambie na yeye tuje twende nao wote kwa pamoja.
Wote walianza safari kwenda kwa Mama Ima, na baada ya kufika kwa Mama Ima walimchukua Mama Ima, wote kwa pamoja wakaongozana kwenda katika nyumba alikokuwa mke, yani Kiota. Waliingia mpaka ndani. Mwenyekiti alishangaa sana, na tena kwa wakati huu ndio ilikuwa balaa sasa. Kiota alikuwa sio tu mweusi kwenye miguu, bali hata mikono yake ilianza kuwa meusi. Miguu yake ilikuwa imejaa, lakini huu mguu mmoja ndio ulikuwa mweusi kabisa, umevimba sana.
Wewe Mbogo, huyu mtu mbona ana maalama meusi kwenye miguu yake na amevimba hivi? Mlienda wapi nyinyi mmeyakurupua matatizo huko? Ah, nakwambia hapa sasa, yani sijui twende kwa mganga, yani hapa sijui twende kwa mwenyekiti. Eti kwa mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti mpaka nimechanganyikiwa. Sasa hapa sijui twende kwa hospitalini, yani hapa jamani, mmeyakurupua wapi haya matatizo? Mwenyekiti, naumia, naumia mwenyekiti, nakufa.
Swahiba, tutaendelea siku ya Jumatatu eti eh? Hii simulizi ni hatari. Ndo kwanza tuko sehemu ya ngapi? Sema tuko sehemu ya ngapi? Sema tuko sehemu ya tatu.